Tutaomba kwa jina la Yesu na kwa imani kabisa.
We'll pray in the name of Jesus and by faith.
Kila mmoja inua imani yako.
And everyone lift up your faith.
Usiombe maombi kwa kubahatisha.
Do not pray the prayers by guessing.
Omba kwa uhakika na kuamini
Pray with assurance and believing, without any doubt.
bila shaka yoyote. Shindana na mashaka.
Wrestle with doubts.
Ufalme wa Mungu uje kwenye familia yako.
The kingdom of God to come over your family.
Ufalme wa Mungu uje kwenye huduma hii.
The kingdom of God to come over this ministry.
Ufalme wa Mungu uje katika taifa letu.
The kingdom of God to come over our nation.
Ufalme wa Mungu uje kwa watoto wako.
The kingdom of God to come to your children.
Ufalme wa Mungu maana yake utawala wa Mungu.
The kingdom of God means the dominion of God.
Yes.
Ufalme wa Mungu uje kwenye future yako yote.
Yeah, the kingdom of God to come to your whole future.
Mwaka huu, mwaka huu utembee na ufalme.
This year, you walk with the kingdom.
Yesu akasema, ikiwa natoa pepo kwa roho wa Mungu,
And Jesus said, if I cast out a demon by the Spirit of God,
basi jueni ufalme wake umekuja.
now you should know that his kingdom has come.
Ufalme wa Mungu umewajilieni.
The kingdom of God has come.
Kwa ufalme wa Mungu tafsiri yake ni nyingi nzuri.
So the kingdom of God is interpretation is very good.
Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu, utajiri wa Mungu, baraka za Mungu.
The kingdom of God is dominion of God. It's the riches of God. It's the blessings of God.
Ufalme wa Mungu ni roho wa Mungu,
The kingdom of God is the Spirit of God.
mpaka kila kiungo chako kitawaliwe na ufalme wa Mungu.
Until every part of your organ to be